Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na LADYNAA. LADYNAA bwana, inavyoonekana ni kwamba alikuwa yuko chuo, alikuwa yuko huko UK anafanya kazi zake, lakini pia anajiendeleza na masomo. Unaona bwana, anajiendeleza na masomo na sasa hivi rasmi ameweza kupata elimu ya unesi wa ugonjwa wale watu wenye matatizo ya akili. Kwa amekuwa ni muuguzi wa watu wenye matatizo ya akili, afya ya akili. Unaona bwana. Kwa hiyo rasmi kabisa LADYNAA una uwezo kumuita ni nesi. Unaweza anasema kwamba officially kwamba dili done officially am a mental health nurse. Kwa maana yake yeye ni mtabibu muuguzi wa watu wenye tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo sio promoter tu kama ambavyo watu wanajua kwamba LADYNAA ni promoter, wanamuita promoter fake na nini, lakini pia ndo hivyo ni nesi wa watu wenye tatizo la afya ya akili. Kuna video mbalimbali ambazo ameweza kuziposti. Nadhani watu pia badala ya kumpongeza naona wanaanza kumchamba tena, lakini kuna wengine ambao wamemwambia hongera na nini, unajua zile kama ambapo LADYNAA ameweza kuposti video yake ya kwanza na kusema kwamba, anasema kwamba it's by the grace of God, thanks to everyone. Unaona bwana. So hapa akaja akasema kwanza usije ukaniblock na kuuliza hivi msomi, mbona hujui Kiingereza sasa? Akaja LADYNAA akamwambia kwamba anasoma, anasemaje huyo? LADYNAA akaja akamwambia kwamba anasoma Kihaya. Huyu akaja akasema ndio ndio. Huyu akaja akasema pia kwamba LADYNAA akaja pia akasema kwamba pia anasoma akili za watu. Kwamba nasoma akili za watu sio gharama. Okay. Anasema kwamba nasoma akili za watu sio grama. Kwamba bwana yeye yuko yani ni mbobezi kwenye kusomea akili za watu na sio grama. Huyu akaja akasema mbona kama siamini jamani, au umeomba upige picha ili umringishie Zari Boss Lady? Si kwa ubaya, lakini naomba usiniblock. By the way, hongera sana, umejitahidi kuazima, si shughuli ndogo, ili kufeki unaonekana huko juu sana mawinguni. Kwenye swala la kufeki unaonekana huko juu sana mawinguni. Huyu akaja akasema kwamba wewe utalimwa bloko kwa sababu kwamba kama kuna kiukweli fulani hivi itakuwa ni hivyo kabisa, kwa sababu huyu bado ana muhaho wa Zari Boss Lady unamsumbua. Kwa sababu kwamba yes, kazima gauni la shoga yake. Sikia akasema she brought me here. Anasema kwamba ili apige nalo picha kwa akili gani alizonazo, labda za kutukana watu na kuchukua mabwana za watu, lakini elimu sidhani. LADYNAA akaja akasema kwamba yes, I brought her there, anisindikize bila kumwalika asingekuja. Mbona wewe eh? Anasema kwamba yes, I brought her there, I brought her there, anisindikize bila kumwalika asingekuja. Mbona wewe ni mshenzi sana kuelewa. Anasema sio lazima ukubali. Anasema kwamba wala mimi sikulazimishi wewe ukubali, kwamba bwana nimefanikiwa kwenye hili. Akaendelea kwa kusema kwamba watu kama nyie siwezi kwa bloko ili muone mafanikio yangu hapo baadaye. Huyu akaja akasema hongera sana dear sister, siku zote wewe unafanya yaliyo mema na mazuri, Mungu atazidi kuwa nawe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba LADYNAA akaja akajibu huyu kwa kusema kwamba waambie hao hawajui, asante mama K wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba alisema Zari kwenye ile college yake huwa anajivalisha hayo manguo na kujiingiza tu, mbona leo kayavaa na yeye. Anasema kwamba eti Zari Boss Lady hajasoma maneno mengi kweli kweli, chezea muhalo wewe, mbona mambo si mchezo. By the way, nimejifunza kitu kutoka kwa huyu dada. Mwingine pia akaja akasema kumbe unajua kuna Mungu alafu una mdomo mchafu hivyo ambao hata haufanani na jinsi ulivyo. Anasema unajichafua, unajishusha mbaya. Huyu akaja akasema hongera sana LADYNAA.
Lakini pia akaja akasema kwamba anasema kwamba wivu utawaua watu siku moja, wanashindwa kumpa hongera Mtanzania mwenzao kafanya mema wanamponda. Lakini pia LADYNAA akaja akaandika tena ujumbe mwingine kwa kusema kwamba haters wamekataa kuamini jamani. Anasema sio kila mtu anaanika maisha yake mitandaoni na bado kazi ipo. Akaja akasema kwamba sema ununue simu nzuri bwana, promoter, picha zako zina ukungu sana. LADYNAA akaja akasema kwamba unahisi natumia simu gani? Maana mnaongea upumbavu kweli kweli. Hata mtu amumjui. Huyu akaja akasema ila nimegundua LADYNAA una damu mbaya kweli kweli kama yangu yani. Maana kila nikisoma komenti zako ni mnango tu. Anasema potelea mbali, usije baby, kwamba usijali baby, waache waseme. Huyu akaja akasema pia kwamba ana nyota ya bundi huyo mbwa. Huyu akaja akasema kafubaa na nyota ya gundu. Anasema Mwenyezi akuondolee giza yako. Huyu akaja akasema kwa sababu hajielewi yeye leo hakutakiwa kwa sababu hajielewi yeye leo hakutakiwa kuanza maneno, angeposti akawaachia hao wabaya wake waanze kusema, lakini yeye ameanza kwa kuponda kwanza. Ndio maana sasa mapovu ya watu pia yamekuwa ni mengi, kwa sababu kwamba kuna siku aliposti sitting room yake alinangwa jamani, hatari. Huyu akaja akasema kwamba yani huyu ana nyota ya bundi, tena bundi mzee, sio kwa makasiriko ya watu haya. LADYNAA akaja akasema kwamba usinipangie cha kusema, simu yangu, akatukana pale. LADYNAA kama nilivyokuambia ni mtu ambaye anapenda sana matusi, alafu yale matusi ya nguoni. Huyu akaja akasema mbona kama hujiamini shogangu, kama vile umeazima upige nalo picha hilo linguo, maana unaonekana kabisa haupo happy kabisa, yani una mashaka kama unaongea nje. Relax mama, hongera shogangu. Huyu mwingine pia akaja akasema ukweli ni hivyo kabisa, naona anamsindikiza rafiki yake akamwambia amuazimishe naye kidogo, apige picha nalo, apige picha. Unaona kabisa anaenda bila confidence. Huyu mwingine pia akaja akasema hongera mwaya LADYNAA.